Lakini kwa taarifa, mwaka jana darasa la saba ambayo mwaka huu imeingia form 1 walifanya mtihani wanafunzi 340, waliofaulu walikuwa 339. Hizi ni juhudi za walimu. Na shule ya Uledi Sekondari, watoto wote waliotoka hapa ndio imekwenda anzisha pale. Sasa sisi tukaona hata siku moja haiwezekaniki nyumba ikajengwa hewani. Ni vizuri sasa tuanze mpango mkakati, mpango maalum wa kuweza kuanzia kwenye msingi. Kila siku tunasikia jambo, Mheshimiwa Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba anasisitiza jambo hili la lishe shuleni. Wengine wanatoka Tuli kilomita 9 kutokea hapa. Kwa hiyo mtoto ukimruhusu wa darasa kama la 4 au la 7 umwambie arudi tena Tuli kwenda ale alafu arudi, ndo pale panakuwa sasa panapatikana utoro. Tukasema ni vizuri tukianza na jambo hili, na niwaambie ndugu wazazi, tunaomba mtuunge mkono, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi ili si la leo tu, tutakuja tutahakikisha kwamba kwa sababu sisi ndio tuko katika madaraka na mlitupa ridhaa ya kuongoza nchi, sisi kama viongozi tunatakiwa ni lazima tuoneshe njia. Kutimiza miaka 46 iwe ufunguo wa sisi kuja mara kwa mara kuuliza lishe. Lakini ninyi naye mtuunge mkono kwamba bwana, mimi na hichi unatoa, mimi na hichi unatoa. Na kutuunga mkono sisi, mtakuwa mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye sisi mwenyekiti wetu wa taifa. Kwa hiyo programu hii tuliokuja nayo kwa safari hii ya kutimiza miaka 46 ni kwamba sio ya kuboost tu kwa leo, hapana.
Tukiwa ni wazazi, walezi, masaa mengi watoto wetu wanakaa shuleni, basi walimu wameguswa, wamechangia shilingi 200,000 kwa ajili ya kuanza lishe ya watoto, na pesa ni hizi hapa.
Sisi tunawashukuru sana, karibuni. Tunawashukuru sana kwa maadhimisho ya leo miaka 46 ya uhuru ya CCM. Tunawashukuru kwa kuja kufanya matendo ya huruma shule ya msingi Majengo. Kila tunapotembea, kila tunapoenda kwenye vikao, kila tunapofanya kazi zetu zote, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anasisitiza jambo la lishe, lakini mkaona la hasha, mje mfanye ili tendo la huruma hapa Majengo shule ya msingi. Sisi tunaombea baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana, mzidishiwe, lakini msichoke kuja tena kwa siku nyingine. Ndugu wazazi, mmeona mfano kwa wadau wetu mbalimbali waliojitolea. Na sisi tuguswe kwa watoto wetu wapate chochote kipindi hichi cha masomo. Nyie mnapokuwa nyumbani lazima mnywe chai, mle chakula cha mchana, mle chakula cha usiku. Sijui mnajisikiaje watoto wenu wanaposhinda njaa shuleni. Muda mwingi watoto wenu wanashinda shuleni, wanakaa na walimu. Mkae mtafakari, mchukue hatua. Ili mtoto ajifunze vizuri lazima apate chochote. Ni kama wewe huwezi ukafanya kazi yoyote ya kutafuta kipato bila kupata chochote katika mwili wako. Muwe na huruma.